Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika maadhimisho haya matakatifu mchana huu wa leo. Tumekutana katika familia hii kwa ajili ya kushiriki nao wanapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ambayo alimjalia mama yao na mama yetu na mwanakanisa mwenzetu Laurencia Shija Mabela.
Ndoa. Mama yetu Laurencia Shija Mabela alifunga ndoa takatifu na Bwana Philbert Mahenda mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 1964 na walibarikiwa kupata watoto 10, wa kike wakiwa ni watano na wa kiume wakiwa ni watano, ambao ni Engineer Steven Mahenda, Leonard Mahenda, Christina Mahenda, Antonia Mahenda, Scholastica Mahenda, Paskazia Mahenda, Dr. Shija Mahenda, Fabian Mahenda, Sebastian Mahenda na Maria Mahenda. Mama yetu ameacha wajukuu 24 na vitukuu 7. Elimu. Mama yetu Laurencia Shija Mabela alisoma shule ya msingi Lutale. Kazi. Mama yetu alijishughulisha na ujasiriamali mbalimbali pamoja na kilimo. Alikuwa mwanachama hai wa vikundi mbalimbali vya akina mama. Alikuwa muumini imara wa kanisa Katoliki na mwanawawata hai. Ugonjwa. Mama yetu Laurencia Shija Mabela alikuwa anasumbuliwa na kiharusi tangu mwaka 2024 na alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Bugando, Mloganzila, Kitengule na Muhimbili kitengo cha Moi.
Na wanao wana familia hii, ndugu jamaa na marafiki na waombolezaji wote, kwa umoja wetu, poleni kwa msiba. Paulo anatukumbusha kwamba msiba usiwe sababu ya mgawanyiko. Msiba usiwe sababu ya kukata tamaa, bali ikawe ni sababu ya kuungana na kushikamana, kuwa katika upendo. Katika Injili Yesu anakutana na wanafunzi wake, anawaona wanafadhaika kwa sababu mahangaiko yake ni mengi. Bila shaka hata sisi tulikuwa tunafadhaika, tunamuona mama maumivu anayopitia tunafadhaika. Yesu kabla hajafariki anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Na mimi leo nawaambia wanafamilia, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, mwaminini na Yesu pia. Yesu alikufa, lakini hakubaki kaburini. Alitoka kaburini. Hakubaki kaburini Yesu, alitoka kaburini. Kuashiria kwamba hata hao ndugu zetu ambao tayari walikwisha kutangulia atawafufua siku ya mwisho. Na baada ya kuwafufua, sio kwamba tutaonana hivi live. Sharti la kuonana tuwe katika hali ambayo wayo wako. Lazima tufe kwanza hata sisi. Ndio wanaonana hivyo. Na sisi inakuwa ni hivi. Anaomba msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Maana Baba alionipa mimi hataki apotee hata mmoja. Pale nilipo na wao wawepo. Maana yake anaombea nini? Umoja. Pale nilipo na wao wapate kuwepo. Maana tunakuwa kitu hiki kimoja.
Baba, naombea hata hawa wawe na umoja pale nilipo na wao wapate kuwepo, kwamba ni umoja ambao Kristo anauomba katika jumuiya ya wanafunzi wake, kwamba sio kuondoka mimi mtofautiane, msiwe na umoja, mgawanyike. Hapana, kuondoka kwangu kuwafanye mshikamane zaidi.
Wanafamilia, poleni sana. Mheshimiwa Baba Paroko, mapadre, masista mliopo, hii sauti najua ndugu zangu wamenichagua kwa sababu ya seniority yangu, lakini sauti ya leo sio ya seniority kwa kweli. Msije mkafikiri labda wajumbe wa NEC wote wana sauti kama ya kwangu. Kwa hiyo na mimi kwa kutumia useniority wangu nilionao, namuomba mneki mdogo wa mwisho, nafikiri wanajitambua kule. Kwa hiyo nakuomba uje wakilishe hizi salamu za waneki kwa niaba ya NEC wote tuliopo. Tena kwa sababu ni senior wa NEC, si mngesimama basi badala ya kukaa mnaongea, senior wenu anaongea na nyinyi mmekaa.
Leo hii kwa niaba ya wajumbe wa NEC tumeungana kuja kumpa pole mneki mwenzetu Mheshimiwa Leonard Igaga Mahenda, wengi mnamfahamu kwa jina la QWIHAYA ama Manguzo. Na kilichotusukuma kwenye jambo hili ni kwamba chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni chama ambacho kimejengwa kwa misingi ya utu na kuheshimiana. Pale tunapokutwa na matukio mbalimbali, iwe ni furaha ama huzuni, chama hiki kimejengwa katika misingi ya kutukutanisha na kutuweka pamoja. Na ndio maana leo unanikuta mimi na wenzangu tumetoka Zanzibar, tumekuja hapa kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi kumuunga mkono kiongozi mwenzetu na kuja kumpa joto. Lakini na viongozi wengine hawa wote wamekuja kwa sababu chama hiki kimetuunganisha. Kwa niaba ya wajumbe wa halmashauri kuu, Mheshimiwa QWIHAYA, wewe na familia yako pamoja na mzee wetu tunawapa pole sana sana.
Nasimama hapa kama sehemu ya marafiki wa familia. Tutumie nafasi hii kutoa pole sana kwa baba yetu mzazi ambaye kimsingi ndiye mume wa marehemu, pamoja na watoto wote na familia nzima wakiongozwa na rafiki yetu QWIHAYA ambaye salamu za kutoka Iringa zimeshatolewa. Lakini pia naweza kuwatazama kama marafiki, lakini pia kwenye sekta yetu ya uchukuzi Bwana QWIHAYA ni mdau muhimu, hivyo anajenga uchumi wa taifa letu.
Naomba nitoe shukrani nyingi kwa wananzengo wa hapa Ilemela, jamaa na marafiki wote mliokuwa mkija kumtembelea akiwa bado anaugua hapa nyumbani kabla hajasafirishwa kwenda Dar es Salaam. Tunafahamu wapo mliokuja kumuombea mama yetu, wapo mliokuja kumletea juisi na mambo mengine. Wote tunawashukuruni sana.
Kutoa salamu za rambirambi kwako Mheshimiwa QWIHAYA, familia yako, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kutoa pole kwa kanisa kwa kuondokewa na muumini. Aidha, nitoe pole kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, hususan wananchi wa hapa Ilemela. Leo kama ambavyo imeelezwa, tumesikia maneno mengi, sina haja ya kuongeza, isipokuwa Mwenyezi Mungu awabariki sana na aendelee kuifariji familia hii.
Kwanza ukiangalia kwamba Mungu amemchukua siku ambayo anafunga mwaka wa 2025, nayo tuseme ni bahati, wote tutaondoka, lakini tunaweza tukaondoka tarehe ambayo sio ya mfano kama hii.
Kwa hivyo naomba Mzee Cassian tujaribu kupita kwenye buffet zote 20 tuhakikishe zina kila kitu na watu wajipange vizuri. Tunategemea zoezi la chakula liwe jepesi na la haraka. Nashukuru sana.
Kwa hiyo tunamtakia raha ya milele na Mungu ampokee katika ufalme wa mbingu.
Katika hadhira hii natambua pia uwepo wa Mheshimiwa viongozi wa NCCR Mageuzi na viongozi wa vyama mbalimbali ambavyo sijavitaja.
Mwenyezi Mungu amempenda mama yetu. Kwa hiyo hatuna jambo jingine ambalo tunaweza kuzungumza, kwa sababu sisi ni binadamu ambao tumezaliwa na baadaye lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwamba nampa pole sana ndugu yetu QWIHAYA.
Na umeona kuna, kama nilivyosema, kuna wajumbe wa NEC wengi sana, kuna viongozi mbalimbali wa chama na serikali na wakuu wa mikoa wapo hapa, lakini lengo kubwa ni kwamba kila mmoja ameguswa kwa aina tofauti tofauti na ikamfanya aweze kusafiri, wengine kutoka Zanzibar, wengine kutoka mikoani huko, lakini wamekuja hapa kumfariji. Yes.
Huyu ndugu yetu, mama yetu, toka uzima huu tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana apokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Waongeze makoleo kama yapo mengine walete.
Kama makoleo yapo ya kutosha, tunaomba yawe na mchanga, yasogezwe hapa. Kwanza familia, alafu tutatoa mwongozo.
Hii ni Tanzania Habari.